Na mtazamaji wa NMTV, tuko uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo timu ya NMTV imefanikiwa kukutana na mkurugenzi mkuu wa SwissportTanzania PLC Mr. Mrisho Yassin kuweza kufahamu namna ambavyo wanafanya kazi wao kama Swissport, lakini vile vile wateja wao, vitu gani ambavyo wameviplani pengine kwa mwaka ujao, mwaka huu pia vimekwenda sawa. Yote kote basi kuweza kukuhabarisha wewe mtazamaji wetu kuweza basi kuifahamu zaidi Swissport na vile ambavyo inafanya kazi. Karibu sana Mr. Mrisho Yassin.
Na kama ulivyosema, naitwa Mrisho Yassin, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya SwissportTanzania PLC, kampuni ambayo imekuwa inafanya kazi katika kiwanja hiki cha Julius Nyerere International Airport kwa kutoa huduma za ardhini katika kiwanja hiki kwa miaka takriban 34 sasa hivi. Kampuni hii imeanza shughuli zake mwaka 1985 tarehe 1 mwezi wa 10, wakati huo ikijulikana kama Dahaco, na wakati huo ikimilikiwa na serikali vile vile. Lakini kupitia taratibu za ubinafsishaji, kampuni hii iliendelea kubinafsishwa na serikali taratibu, na mnamo mwaka 2000 kampuni ya Swissport International ilinunua hisa katika kampuni hii, na baadaye mwaka 2015 kampuni ya Dahaco ilibadilishwa jina na kuitwa SwissportTanzania PLC. Kumbuka kwamba kampuni hii imesajiliwa katika soko la hisa la 2015.
2005 kumradhi.
Kampuni hii imesajiliwa katika soko la hisa la Dar es Salaam tangu mwaka 2003, na kwa mtazamo huo na kwa sababu hiyo ndio maana tunaitwa PLC, maana yake ni Public Listed Company. Shughuli zetu kubwa ni kutoa huduma za ardhini kwa mashirika ya ndege ambayo yanatumia uwanja wa Julius Nyerere International Airport. Na vile vile naomba watu watambue au watazamaji watambue kwamba shirika hili la Swissport au kampuni yetu ya Swissport inafanya kazi katika viwanja vikubwa vinne Tanzania. Kwanza kiwanja cha Julius Nyerere International Airport ambapo tulianza huduma zetu mwaka 1985, lakini vile vile tunatoa huduma katika kiwanja cha kimataifa cha Kilimanjaro International Airport ambapo tulianza huduma zetu mwaka 1990, na baadaye mwaka 2012 tulianza kutoa huduma zetu katika viwanja vingine viwili ambacho ni kiwanja cha Songwe Mbeya na cha kimataifa na kiwanja cha Mtwara cha ndege cha Mtwara. Kwa hiyo inakamilisha maeneo manne au viwanja vinne ambavyo kampuni yetu inatoa huduma. Huduma tunazozitoa katika viwanja hizi kama nilivyosema, katika viwanja hivi kama nilivyosema ni huduma za ardhini kwa mashirika ya ndege ambayo yana operate katika viwanja hivyo vinne. Na huduma hizi za ardhini kwa watu wasiofahamu zimegawanyika katika makundi makubwa mawili. Ni kundi la kwanza ni huduma ambazo tunahudumia ndege kwa maana ya ndege, na kundi la pili tunahudumia mizigo kwa maana ya mizigo. Sasa katika lugha nyepesi tunaposema tunahudumia ndege, sisi slogan yetu inasema from landing to take off we care, kwamba kwa Kiswahili ni pale tangu ndege inapotua mpaka inapoondoka ni Swissport tunaihudumia au tunaijali. Maana yake ni nini? Ndege inapotua inakuwa na abiria, ni lazima tuhakikishe abiria wote wameshuka. Inakuwa na mizigo, ni lazima tuhakikishe mizigo yote imeshuka. Lakini kabla hatujapandisha abiria wapya, ni lazima tuhakikishe kwamba ndege ile imesafishwa. Kwa hizi ni sehemu za huduma yetu ambazo tunatoa. Lakini kabla abiria hawajapanda, mnajua lazima wapite kwenye utaratibu ambao unasema utaratibu wa check-in process, ambao tunatoa hizo huduma kuhakikisha abiria wanachekiwa kupitia mifumo iliyopo, na tunahakikisha abiria wale, of course abiria wanapochekiwa wanakuwa na mizigo yao, mabegi yao, tunahakikisha mabegi yao na yenyewe vile vile tunayadhibiti mpaka pale ambapo wanapakiwa katika ndege, na baadaye abiria kupandishwa katika ndege kuanza tena safari yao ya kuondoka, kuanza tena safari yao mpya ambayo wanatarajiwa kuifanya. Kwa hizo ndio huduma tunazotoa. Lakini vile vile ndege inapokuwa ardhini inahitaji huduma kadhaa na vifaa kadhaa wakati mwingine. Kwa mfano, ndege inawezekana ikawa haipigi start. Watu wamezoea, wanaona magari yakisukumwa, Ili aweze kuwaka. Lakini kuna wakati za ndege haiwezi kupiga starter, inakuwa na kifaa chake cha kupiga starter cha kustart engine kimeharibika. Kwa kuna vifaa ambavyo sisi tunatoa pale ambapo inahitajika kufanya hivyo, lakini wakati mwingine ndege inakuwa inahitaji huduma ya umeme inapokuwa imesimama, sisi tunatoa vifaa ambavyo vinazalisha umeme. Ndege inapokuwa imepaki mara nyingi wakati fulani inahitaji kusukumwa kabla haijaondoka, kwa sababu si kitendo cha kawaida sana ndege kureverse. Kwa sababu si kitendo cha kawaida, sisi tuna vifaa ambavyo vinapunguza dhima hiyo ya ndege kufanya kureverse. Kwa tuna vifaa ambavyo tunaita pushback, kazi yake ni kusukuma ndege. Lakini vile tuna vifaa ambavyo vinasaidia kupakia na kushusha mizigo kwenye ndege kwa urahisi, kwa sababu si jambo jepesi. Kwa kusema hivyo tu itosheke kusema au ikamilika kwa kusema kwamba tuna vifaa vingi ambavyo tunatumia kutoa huduma zetu hizi za ardhini. Kwa huo ni upande wa kuhudumia ndege. Sasa upande wa mizigo, tunapokea mizigo kwenye ndege, tunahifadhi kwenye bohari letu la mizigo na baadaye tunaitoa mizigo hiyo kwa wateja.
Mhm. Mm, kabisa. Mm.
Kwa hiyo ni mizigo ya aina yote, ni mizigo ya aina yote, kwa sababu unaposafiri kuna aina mbili ya mizigo.
Ni mizigo ya aina yote. Mm. Mm.
Kuna mizigo ambayo tunasema ni mabegi, hii haiitwi mizigo, hii ni mzigo tu wa abiria.
Mhm. Mm.
Lakini kuna cargo kwa maana ya mizigo. Hii ni mizigo ambayo inaitwa unaccompanied, mara nyingi inakuja peke yake na inafuata mfumo maalum wa mizigo.
Mm. Mm.
Kwa ile mifumo mizigo ambayo inafuata mfumo maalum wa usafirishaji wa mizigo kwa njia ya anga, ndio sisi tunaipokea kwa maana ya import, kuhifadhi kwenye bohari yetu mpaka itakapokuja kuchukuliwa na wenyewe, na kuhakikisha kabisa mapato ya serikali yamelipwa kabla mizigo hiyo haijatoka kwenye bohari letu la mizigo. Lakini vile vile kwa upande wa export, sisi ndio tunapokea mizigo, tunahifadhi also kwenye bohari yetu ya mizigo na tunahakikisha mizigo hii imepelekwa kwenye ndege kwa ajili ya kusafirishwa kwenda maeneo ambayo mizigo hiyo inatazamiwa kupelekwa, aidha ni ndani ya nchi au ni nje ya nchi. Cha kwanza ambacho sisi tunajivunia ni utoaji wa huduma bora kabisa, kwa sababu unapozungumza uwanja wa ndege nafikiri ndio kioo cha nchi. Watalii, wageni wanapokuja ndani ya nchi yetu, wanapofika uwanja wa ndege ndio wanaona Tanzania. Na sisi tunajivunia kwa sababu tumekuwa sehemu ya makampuni au ya mashirika ambayo yanatoa huduma hiyo na kuitangaza nchi yetu kwa maana ya kiwango cha huduma tunachotoa. Kwa ubora wa huduma tunaotoa sisi tunajivunia sana. Lakini tumefanya uwekezaji mkubwa sana. Kampuni yetu ni kampuni ambayo inawekeza kwenye vifaa, na sasa hivi tunapozungumza vifaa vyetu karibu vyote ni vipya, na kwa miaka 5 iliyopita tumewekeza takriban bilioni 48 kwenye shughuli zetu. Kwa hii tunajivunia sana. Hapa tulipo tupo kwenye jengo la cargo ambalo tumelijenga kuanzia mwaka 2014 na limekamilika mwaka 2016. Jengo hili limetugharimu zaidi ya shilingi bilioni 20 za Kitanzania. Kwa tunajivunia vile vile kwa sababu tumeweza kuwekeza katika jengo hili. Ukipita kwenye jengo hili ni jengo la kisasa, ni jengo ambalo kwa kweli tunaona fahari sisi kama kampuni. Kwa sasa sisi tumewekeza Kilimanjaro kwa mara ya kwanza kabisa tuliwekeza mwaka 98, jokofu kubwa ambalo tunaliita cold room ambalo linafanya kazi mpaka leo. Na hapa Dar es Salaam JNIA sasa hivi tumekuwa tunawekeza, na sasa hivi mwaka huu tuna expansion kubwa ya cold room yetu ambayo tunaifanya ambayo itakamilika mwezi wa 12, na tutakuwa na facility ya hali ya juu sana katika uwezo wa kutoa ubora katika hili. Kwa tunajivunia sana.
Mr.
Lakini la mwisho ni idadi ya wafanyakazi, kwa sababu tumekuwa ni mchango, tunalipa kodi ya kutosha kama kampuni, kwa tunachangia kwenye pato la taifa, lakini vile vile tumeajiri wafanyakazi wengi.
Mm.
Kampuni yetu sasa hivi inaajiri wafanyakazi 800. Kwa hiyo tumechangia also katika kuajiri wafanyakazi. Umeuliza kuhusu wateja. Kampuni ya Swissport inahudumia wateja takriban 19 na ningependa kuwataja kama ifuatavyo. Tunahudumia kampuni ya Emirates, tunahudumia kampuni ya Swiss Air, tunahudumia kampuni ya Ethiopian Airlines kwa upande wa Dar es Salaam. Kilimanjaro wanahudumiwa na kampuni nyingine. Tunahudumia kampuni ya KLM Martin Air upande wa cargo. Tunahudumia kampuni ya Oman Air, tunahudumia kampuni ya Kenya Airways, tunahudumia kampuni ya Qatar Airways, tunahudumia kampuni ya South African Airways, na muda mchache uliopita, miezi michache iliyopita, tumeweza kuwapata also kampuni ya Uganda Airlines ambayo tunahudumia. Tunahudumia kampuni ya Malawi Airways, tunahudumia kampuni ya Ewa Air, Tunahudumia kampuni ya Egyptian Airways, tunahudumia Turkish Airline, tunahudumia AB Aviation, tunahudumia Condor Air Kilimanjaro, lakini vile vile tunahudumia Air Tanzania Songwe, lakini hatuhudumii Air Tanzania Dar es Salaam na viwanja vingine. Na tunahudumia vile vile kampuni ya Precision Mtwara, lakini hatuhudumii kampuni ya Precision katika viwanja vingine. Kwa kifupi, hiyo ndio listi ya wateja wetu. Kikubwa ambacho watu lazima wafahamu kwenye usafiri wa anga, kuna players watatu au basically players watatu ambao wanafahamika katika chain hii ya usafiri wa anga. Ya kwanza ni msafirishaji mwenyewe ambao ni shirika la ndege. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kusafirisha lazima atambue kwamba mzigo huu unasafirishwa na shirika la ndege. Kwa cha kwanza ni lazima awasiliane na shirika la ndege husika au atafute shirika la ndege husika, apate gharama za usafirishaji wa mzigo hiyo kutoka kwa shirika la ndege husika. Akishapata hivyo, ni wajibu yake yeye sasa kuchagua ni shirika lipi la ndege atumie, kwa sababu gharama zinatofautiana kutoka shirika moja kwenda shirika jingine. Sisi kazi yetu kama Swissport, sisi ni wakala wa haya mashirika ya ndege ambayo yanafanya kazi hapa Tanzania, shughuli zake katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere au Kilimanjaro au Songwe au Mtwara. Sisi ni wakala. Wakala kwa maana tunapokea mizigo ambayo tayari ina booking ya kusafirishwa na haya mashirika ya ndege.
Mm. Mm.
Hii ndio kazi yetu kubwa. Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi watazamaji. Sisi hata gharama zetu za kuhudumia ni kidogo sana. Ni kidogo, wala hazina ugharama kubwa wa namna hiyo. Kwa hiyo cha kwanza ni mtu lazima apate booking. Kwanza achague mwenyewe shirika anaotaka kusafirisha na mizigo yake, pili apate booking, tatu ndo atatuona sisi. Lakini kama ni export, ni hakikisha kwamba unafuata taratibu zote za nchi za kuexport mizigo, kwa sababu sisi wajibu wetu katika sehemu ya kazi, kabla hatujapokea mzigo wote, tutakuwa tuhakikishe kwamba taratibu zote na vibali vyote vya kusafirisha mizigo nje ya nchi vimetolewa na serikali kabla sisi hatujapokea ule mzigo kwa ajili ya kuuandaa kuweza kupeleka kwenye shirika la ndege kwa ajili ya kuweza kusafirishwa.
Mm.
Kwenye kutoa huduma zetu tuna changamoto kadhaa, na ningependa kwa kifupi sana nizungumzie changamoto chache ambazo tunazipata. Changamoto kubwa ya kwanza ni udogo wa soko. Ni vizuri watu watambue kwamba mashirika ya ndege yanayofanya shughuli zake Tanzania hayazidi mashirika 24. Na sasa hivi kuna makampuni kadhaa ambayo yanatoa huduma katika kiwanja hiki cha Julius Nyerere International Airport na kiwanja cha Kilimanjaro International Airport.
Mm.
Na hii inapelekea sisi kushindania wateja, kugombania wateja kwa sababu ya udogo wa soko. Sasa imefika mahala ambapo kwa sababu ya udogo wa soko, ushindani wetu umekwenda sio kwenye ubora wa huduma tunazotoa, sasa umekwenda kwenye bei. Kwa hiyo tumejikuta tunatoa mapunguzo au punguzo za bei zilizokuwa kubwa kwa wateja wetu, ambao ni kitu kizuri kwa wateja wetu kwa sababu wanalipa gharama za chini kwenye kupata huduma. Lakini imekuwa ni pigo kwetu sisi watoa huduma kwa sababu mapato yetu yamepungua, na mapato yanapopungua, kama wote tunavyojua, kodi tunazolipa zitapungua kwa sababu mapato yamepungua. Kwa hii itapelekea ukosekanaji wa mapato machache kwa serikali, lakini vile vile hata mapato ambayo tunalipa, baadhi ya tozo ambayo tunalipa kwenye msimamizi wa viwanja, maana yake Tanzania Airport Authority, na yenyewe yanapungua. Kwa hiyo kwa wote wawili, Dar es Salaam na Kilimanjaro, mapato yanapungua kwao vile vile, na wao watajikuta wameingia kwenye tatizo la upungufu wa mapato. Kwa hii ni changamoto moja ambayo tunaikabili. Changamoto nyingine ambayo tunaiona ni hii ya utoaji wa haki za kufanya kazi kwenye viwanja. Unaona, kama nilivyosema, sisi tunawekeza bilioni 48 kwa kipindi cha miaka 5. Kwa mazingira ya kawaida huwezi kuwa umerudisha uwekezaji wako, gharama za uwekezaji wako katika kipindi cha miaka 5. Lakini leo tunaona kwamba utoaji wa haki za kutoa huduma katika viwanja vya ndege unakwenda kwa utaratibu wa tenda, na licha ya kuangalia na hauangalii tumewekeza kiasi gani. Sasa hii ni hatari kwa sababu mimi kwa mfano nimewekeza, kwa mfano kampuni ya Swissport imewekeza takriban bilioni 48 kwa kipindi cha miaka 5.
Inapokosa haki ya kutoa huduma katika kiwanja fulani, maana yake ni nini? Uwekezaji ule unarudi kuwa zero. Kwa maana yake ni kwamba kampuni na wanahisa wake wanakuwa wamepoteza kile kiasi cha pesa ambacho kimewekeza. Sasa mimi ningeweza kusema ni vizuri sana wakati wa kutoa hizi haki za kutoa huduma katika viwanja vya ndege, mamlaka ya viwanja vya ndege wangeweza kuangalia